Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, karibu ndugu yangu katika majlisi yetu ya ilmu, na leo bimashati llahi taala tunaanza kusoma somo la nahwu katika sharhu Matnul Ajrumiya fi ilmi lughati al-arabiyya. Mtunzi wa kitabu hichi ni Ahmad Zaini Dahlani, na bila kupoteza muda tunakwenda katika ukurasa wa 14 kwa mpango wa kitabu changu, ndio tutakuanzia hapo ukurasa wa 14. Hapa sehemu zingine zote hizi ni utangulizi, lakini mahali shahidi pa kuanzia ni hapo palipoandikwa kwa mujibu wa kitabu changu hapo bismillahir rahmanir rahim, hapo ndo tunapoanza. Haya, anasema hapo kuna maneno yamepigwa mstari, hayo ndiyo matini yenyewe ambayo tutayafafanua au yatafafanuliwa hapo chini biidhnillah kwa leo katika somo hilo. Alkalamu huwa lafdhu almurakkabu almufidu. Hayo ndiyo matini yamechukuliwa ambayo yatafanyiwa ufafanuzi, na tuzingatie hapo kwa chini pia yamewekwa tena na yameongezwa kidogo ambapo yamewekewa mabano bracket hiyo. Alkalamu huwa lafdhu almurakkabu almufidu bilwadhi. Sasa hapa kwanza tunatakiwa tuyafahamu tafsiri ya maneno haya kabla hatujakuja kuyachambua undani wake. Sasa alkalamu maana yake ni maneno, maana yake alkalamu ni jamu ya alkalimatu, kwa hiyo ni maneno. Maneno huwa lafdhu ni tamshi almurakkabu, au niseme matamshi almurakkabu yaliyopandana au yaliyoundwa, almufidu yenye kuleta faida, bilwadhi kwa mpangilio au uwekwaji wake. Maana yani maana yake anna alkalama inda nahwiyina, ama maneno kwa wataalamu wa nahwu, watu wa nahwu, huwa lafdhu ni matamshi, ila akhiri, mpaka mwisho wake. Mwisho wa maana yake, mwisho wa hiyo sentence ambayo imesema murakkab almurakkabu almufid bilwadhi ila akhir, maana yake. Kwa hiyo anasema hapo, bimaana maana ya maneno ishaeleweka hiyo hapo sentensi hiyo. Ukiondoa hiyo neno kalamu, alkalamu, basi hayo mengine yote yaliyoelezwa mbele hapo yanafafanua hiyo maana ya alkalamu, maneno. Kwa hiyo hapo anakuwa amemaliza. Sasa hapo mbele ameendelea kwa kusema falilafdhi, falilafdhu, lafdhu manake matamshi. Hapo sasa ndo anayo anayafafanua, huwa sautu almushtamilu ala baadhi alhurufi. Sauti anasema nini? Lafdhu ni sauti ambayo imekusanya baadhi ya herufi alhijaiya, herufi za hijai za lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu, zile herufi za hijai ni herufi za lugha ya Kiarabu ambazo ni kuanzia alif, ba, u, ta mpaka ya, zinaweza zikawa 28 au 29. Hizo ndio herufi za hijai, zinaitwa herufi za hijai. Kama mfano nilivyosema hapo, ka zaidi, kama vile kusema neno zaidi. Fa innahu, hakika hiyo, fa innahu sautu mushtamilu ala, hakika hiyo sauti imekusanya juu ya nini katika hilo neno zei, zei maanake kuna ze waliyai na kuna ye wadali na dali, herufi za ijai. Fa illam yashtamilu ala ba'dhi alhurufi, ikiwa haijakusanya, kama haijakusanya baadhi za herufi, ka sauti atubli, kama kusema kama vile sauti ya ngoma, ile sauti ya ngoma, fala yusamma lafdhan, hala haitwi sauti ya ngoma, haiwezi kuitwa kwani tamshi.
Haiwezi kuitwa kuwa tamshi. Fakharaja bilafdhi ma kana mufidan walam yakun lafdha. Kwa hiyo hapo nasema yanatoka au yanaondoka katika matamshi ma yale ambayo kana mufida walam yakun lafdha, yale yenye kuleta faida ambayo hayakuwa matamshi. Kal isharati, kama vile ishara, walkitabati, na maandishi, wal aqdi, na mkataba, wanusabi, na mashtaka. Fala tusamma kalama inda nuhati, wala hayawi kuwa hayo ni maneno kwa wataalamu wa nahwu, hayawi kuwa maneno. Walmurakabu, na mpandano au yaliyopandana, maana yake ma yale ambayo tarakibu min kalimatain, yamepandana katika maneno mawili kwa maneno mawili fa akthar au kwa zaidi. Maana yake kwamba ukisikia neno almurakkabu maana yake ni neno zaidi ya moja. Maana yake muundo kama ni sentence murakkabu, maana yake sentence inaanzia maneno mawili. Kwa hiyo murakkabu haiwezi ikawa katika kitu mufradi ikatajwa ikawa ni murakkab. Murakkab maana yake kuanzia maneno mawili, ima mawili au kwenda zaidi ya mawili. Kama mfano useme katika sentensi qama Zaidun, amesimama Zaidi. Hii ni sentensi. Au useme wa Zaidun qaimun, Zaidu ni mwenye kusimama. Umeona bwana? Kwa hiyo hapo hayo maneno ambapo kuna qama Zaidun, neno la kwanza qama, la pili Zaidun, hayo inaitwa murakkabu. Manake unaweza kusema ni mpandano au unaweza kusema ni sentence. Inaweza kufahamika hivyo, ukatumia kwamba hiyo ni mpandano, hiyo ni sentence. Na maana yake sentence haiwezi kuwa kwa neno moja, anza maneno mawili. Walmithalu alawwal, na mfano wa kwanza fi'lun wa fa'ilu. Mfano wa kwanza maana yake ni kitendo. Hapo katika hiyo mifano kuna kitendo na mtendaji, ambapo kitendo ni qama, wa fa'ilun, na mtendaji ni Zaidun. Wa kullu fa'ilin marfu'u. Na hapo anafafanua, anakuwekea kawaida sasa. Kila mtendaji marufuu anapata ilabu ya rafu katika nahwu. Ukisikia rafu ni alama yake ya asili ni dhamma, ingawa marfuati ziko alama nyingi, lakini alama ya asili ni dhamma. Kwa hiyo dhamma katika nahwu inaitwa rafu. Kwa hiyo fa'il anakuwa na dhamma. Walmithalu thani, na mfano wa pili anasema mubtada'u wa khabaru. Hiyo sentensi ya pili maana kuna mubtada na khabari, ambapo aliposema Zaidun ni mubtada, qaimun khabari. Sawa. Wa kullu mubtada, na kila mubtada marfu'u, kila mubtada anakuwa anapata irabu ya rafu bil ibtidai, kwa kule kuanza kwake. Wa kullu khabari, na kila khabari marfu'u, na kila habari inapata irabu ya rafu bil mubtada, kwa hiyo nini, kwa mubtada. Kwa hiyo hapo hiyo sentence hiyo Zaidun ni mubtada, qaimun ni khabari. Kwa hiyo anasema wa kharaja bil murakkabu bil murakkabi almufrad, yanatoka au inaondoka katika murakkabu, maana kusema katika sentensi mufradi, kitu kilichopwekeka majina ka Zaidi ni kama vile jina la Zaidi. Fala yuqalu lahu kalama, haliitwi haisemwi kuwa ni maneno. Aidha ndivyo hivyo inda nuhati, kwa wataalamu wa nahau. Kwa hiyo hapo katika ukurasa huo unaonekana hapo Mwisho wake neno limeishia hivyo, limeishia hapo. Kwa hiyo hapo itabakia kuna neno ambalo litaendelea katika ukurasa unaofuata aliposema walmufidu ma afada faidata, hiyo itaendelea katika ukurasa unaofuata.